Mkurugenzi mpya wa FBI Kash Patel amewaambia wafanyakazi wa shirika lake kusubiri kabla ya kujibu barua pepe kutoka kwa utawala wa Donald Trump inayowataka wataje mafanikio yao katika wiki iliyopita, wakati bilionea wa teknolojia Elon Musk akiendeleza harakati zake za kupunguza ukubwa wa serikali ya shirikisho. Mamia ya maelfu ya wafanyakazi wa serikali ya shirikisho walikuwa wamepewa saa 48 pekee kueleza walichokifanya kwa ofisi ya usimamizi wa wafanyakazi OPM, hali iliyosababisha mkanganyiko katika mashirika muhimu yakiwemo yale ya juu ya utekelezaji wa sheria nchini Marekani. Tangazo hilo la Elon Musk lilizua taharuki kubwa ndani ya utumishi wa umma Marekani baada ya kudai kuwa wale ambao watashindwa kueleza walichokifanya wiki iliyopita watahesabiwa kama wamejiuzulu. Mfanyakazi mmoja wa serikali aliiambia CNN kuwa agizo hilo ni dhihaka na la kushangaza kabisa, hasa kwa kuwa kazi zao tayari zinafuatiliwa kupitia mifumo rasmi. Huu ni ujanja wa kikatili wa kuwatimua wafanyakazi waliowashinda kwa njia nyingine, alisema mfanyakazi huyo. Mwingine alisema anahisi kulazimika kujibu. Binafsi ninaogopa kutokujibu kabla ya muda uliowekwa, hasa kwa kuwa Elon ametishia kuwa kutotoa majibu ni sawa na kujiuzulu, alisema. Everett Kelly, rais wa American Federation of Government Employees AFGE, chama kinachowakilisha zaidi ya wafanyakazi 800,000 wa serikali, alilaani vikali agizo hilo. Ni dharau kwa mamia ya maelfu ya wanajeshi wa zamani wanaohudumu kama watumishi wa umma kuamrishwa kuthibitisha kazi zao na bilionea asiye na uzoefu wowote wa utumishi wa umma, alisema Kelly. Chama cha wafanyakazi wa hazina ya taifa National Treasury Employees Union NTEU pia kilikosoa vikali hatua hiyo, kikisema kuwa ni kinyume cha maadili ya Marekani. NASA kwa upande wake imejaribu kutoa mwongozo kuhusu jinsi wafanyakazi wake wanapaswa kujibu barua pepe hiyo kutoka OPM ambayo Musk amesema itaamua hatma ya ajira zao. Nick Fox, mkuu wa idara ya ujumbe wa sayansi ya NASA SMD, aliwataka wafanyakazi kutumia fursa hiyo kuonesha kazi nzuri wanaofanya. Hizi ni wiki mbili muhimu. Tuna uzinduzi wa roketi 4 na kutua kwa magari mawili ya angani kwenye mwezi ili kusaidia kuelewa hatua za kwanza za uumbaji wa ulimwengu na tabia za hali ya anga ya jua, alisema Fox katika barua pepe iliyotumwa kwa CNN. Hata hivyo, baadaye alituma barua pepe nyingine akiwataka wafanyakazi wake waandae taarifa hizo, lakini wasizitumie hadi wapokee mwongozo rasmi kutoka kwa wasimamizi wao. Vyama vikuu vya wafanyakazi vinahoji uhalali wa agizo la Musk. National Federation of Federal Employees NFFE ilisema barua pepe hiyo na vitisho vya Musk ni kinyume cha sheria. OPM na Elon Musk hawana mamlaka ya kuchukua hatua za kinidhamu kwa msingi wa barua pepe hii, alisema rais wa NFFE Randy Erin. Chama cha AFGE pia kilisema kuwa Musk hana mamlaka yoyote inayojulikana ya kudai kuwa kutotoa majibu ni sawa na kufutwa kazi. Vyama hivyo vimeapa kupinga hatua yoyote ya kufukuza wafanyakazi na kuwasiliana na OPM ili kujaribu kubatilisha agizo hilo. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.